Shalom, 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 and praise the name of the living God. Mungu akubariki sana. Kumbuka hizi ni mojawapo za updates ya yale ambayo yanaendelea na yale ambayo yako kwenye mipango, kwenye program zetu za ibada. Kumbuka every Thursday ni deliverance service and healing. Njoo upokee unabii wako
Sema asante Yesu,
kama unavyoona kwenye video yako hapo.
njoo
Watu wengi wanapata kufunguliwa, wanapata kuponywa magonjwa sugu yanawaachia watu wa Mungu, kwa sababu it is our time.
njoo.
So make sure una attend ibada hizi kabisa kabisa kabisa. Pia katikati ya ibada Mungu huwa anazungumza. Mungu anaweza akanipatia neno lako na nikazungumza na wewe moja kwa moja katikati ya ibada, katikati ya ibada, kama vile unavyoona hawa unavyowaona kwenye runinga yako ama kwenye video hii. Hii hapa ni wakati wa prophecies, ya prophecies, kama unavyoona hapa.
Nikiwa imani, Spika, sema.
Kwa hiyo pia huwa tunafanya
Hiyo nyumba imekaliwa na hiyo nimesema mkiwa
kujumuisha katikati ya ibada prophecies pia
kuachiliwa.
kama unavyoona. And then baada ya prophecies, ikiwa nimeamuriwa ni kuombee, basi nafanya hivyo bila shaka, bila shaka.
Wewe unaweza amini huyu mtu mweupe na mweusi
So na madhumuni yetu kabisa ya kukuletea klipu hii ni kwamba Sunday hii inakuja itakuwa ni Sunday ya disconnection. Itakuwa ni Sunday ya disconnection service. Sio kukuwa disconnected na baraka, hapana. Tulizungumza kuhusu kitovu. Je, wewe unatoka katika kitovu gani? Je, ni kitovu cha ukoo wa Benjamini ama kitovu cha ukoo wa Naftali ama kitovu cha ukoo gani? Maana kila mtu kuna mahali ametoka, yani kuzaliwa. So na wengi wetu tumezaliwa tukapata, tumezaliwa kwenye damu ya matatizo, damu ya magonjwa. Ndio maana hata wakati mwingine daktari anapokupima hospitalini akikuta unaye kansa ama arthritis ama uko asthmatic, anauliza kwanza kama kwenu kumewahi kuwa na watu wa matatizo hayo. Kwa hiyo kuna watu tumezaliwa tukakuta damu zetu zina magonjwa. Ndio maana nilisema kwamba ikiwa umezaliwa kwa familia ambayo wao huwa wanaenda tu na kansa, si lazima wewe ufe na kansa. Ama umezaliwa kwa familia ambaye rejection imejaa, si lazima wewe uwe rejected. This is why we are doing disconnection service, kukudisconnect na matatizo na mashida na makisirani yote ambayo umeipata kwenu kule ambako umezaliwa. Kama mama yako mzazi alikuwa rejected, akaolewa, akaachika, akaolewa, akaachika, akaolewa, akaachika, akaolewa huku na kule, si lazima wewe uwe rejected kama mama yako. Ndio maana tunafanya ibada hii ya disconnection service. Kumbuka ibada ya disconnection service itachukua muda wa majuma mawili ama tatu. But this Sunday ni disconnection service, don't miss. Njoo tufanye disconnection. Maybe umezaliwa katika familia ambaye utajiri inakataliwa.
Na umaskini inakubalika kwa hiyo familia. Sio lazima wewe ukuwe maskini kama wao. Never, no, never. Njoo tufanye disconnection. Ni matatizo gani mengine ambaye familia yenu wanapitia, alafu ukiangalia unapata kwamba na wewe pia unapitia? Kuna watu unakuta mama yako alizaliwa peke yake kwa familia, alafu na wewe uko peke yako, alafu ati utazaa mtoto mmoja. Si lazima. Ile mstari ambayo ilichorwa lazima tuvuke, tuende zaidi beyond, tuende zaidi ya hapo. Kwa hiyo this is disconnection service ambayo inakuja this Sunday, this Sunday, this Sunday. Disconnection service ambayo inakuja this Sunday. Don't miss. Itakuwa ni disconnection service. Kama uliwahi kupitia divorce, si lazima watoto wako wawe divorced kwa sababu ati wewe ulikataliwa ukawa divorce. Kama watu walikufa na ugonjwa hii ama hii, si lazima we upitie hayo mateso. Kwa hiyo njoo kwenye disconnection service. Na wale mko mbali, maybe unauliza kwamba utafanyaje, itakuwaje? Unauliza itakuwaje? Hizi namba zinapita kwa skrini yako ndio utakayotumia kwa sadaka ya kujiconnect na disconnection service. Yaani tunafanya disconnection kutoka kwa mateso, matatizo ambayo imekuwa ikitusumbua. So namba hizo utatumia ya 0711475571 ambaye zinapita kwa skrini yako, na utakuwa hata wewe umefunguliwa. Lakini pamoja na hayo, kumbuka kwamba utaandika kwa message kwamba ni matatizo gani. Kama ni cancer andika, kama ni rejection andika, HIV andika, chochote ambaye imekuwa ikitesa tu watu wenu, you just write a message. Usitume sadaka peke yake, sadaka iandamane na hiyo matatizo, just mention them, ili wakati mtumishi anaomba madhabahuni aweze kuzipasua na kuziangamiza kabisa katika njia ya maombi. So sadaka yako iandamane na prayer request, prayer request in Jesus mighty name. Vile vile kumbuka kwamba tunajiandaa kwa sherehe za Krismasi na kupokea mwaka. Tutatoa utaratibu kwa video ambayo inakuja. Shalom, shalom. God bless you so much. Fanikiwa in Jesus name.
Jawabu Studios.